Polisi wilayani Kahama mkoani Shinyanga linawashikilia wauguzi 7 kwa tuhuma za kukutwa na dawa kwenye mikoba yao nyakati za usiku kwa lengo la kuwauzia wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya manispaa hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa hiyo, Anderson Msumba, ameonyesha kukerwa na tabia ya wauguzi hao ya kuhifadhi dawa kwenye mikoba yao kuwauzia wagonjwa wanaolazwa katika hospitali hiyo hasa nyakati za usiku.
Wenzetu wa TAKUKURU walifanya tukubaliana na wenzetu wa TAKUKURU wakafanya wakashtukiza Ijumaa tarehe 24 kwenye baadhi ya wadi. Kwa hiyo wanakuta watumishi baadhi walikuwa zamu wana madawa kwenye handbag zao. Kwa hiyo waliwachukua wakahoji, na Jumatatu wanakuja ofisini wakaniletea mrejesho. Kwanza usiku walionipa mrejesho, Jumamosi tukafanya nao kazi, Jumatatu baada ya kujiridhisha mimi nienda ofisini nikakaa nao kwa management na watumishi wote, kwanza tukakubaliana sasa hivi geti ilikuwa ni moja kule OPD, mageti yote tunafunga, lakini kila asubuhi lazima in charge wa wadi alete taarifa, sababu huku mgonjwa kaandikia dawa, zile dawa kule kwetu zipo, hapewi huyu, anauza za kwake.
Aidha, Mkurugenzi Msumba amesema kuwa kutokana na hali hiyo, kwa sasa hatua aliyoichukua ameamuru litumike geti moja la jengo la OPD kupunguza wizi huo.
Geti ilikuwa ni moja kule OPD, mageti yote tunafunga, lakini kila asubuhi lazima in charge wa wadi alete taarifa, sababu huku mgonjwa kaandikia dawa, zile dawa kule kwetu zipo, hapewi huyu, anauza za kwake. Kwa hiyo licha zile kwake dalili kwake hatujui ametoa wapi, hatujui ubora wake. Kwanza ni hatarishi kwa mgonjwa. Lakini pili inaonyesha mapato halmashauri. Haina toka tujue hizi dawa wanatoa wapi. Ndio tukapeleka polisi ili waende uchunguzi pamoja na kusachiwa wajue. Kwa hiyo kama unaona walipelekwa polisi juzi Jumatatu, wakasachiwa, wachukue maelezo. Nadhani waliokidhi vigezo kudhaminiwa wamedhaminiwa, lakini polisi bado wanaendelea na uchunguzi.
Nikiripoti kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Kabula Levocatus, MOHAB TV.